Kikubwa, unajua ukubwa wa Harmonize, mipango ya Harmonize na endorsement ambazo amepata Harmonize, hata ingekuwa binadamu yoyote lazima uogope, hasa mwenye sekta ambao mpo mnalingana, lazima uogope. Hata ingekuwa mimi lazima ningekuwa na dukuduku na wivu, binadamu amuogope, lakini ukiwa na hofu ya Mungu ule wivu utauacha, utampongeza. Kwa hiyo endorsement ambazo Harmonize alikuwa amezipata, endorsement ambazo Konde Gang wamezipata, lakini mipango ya Konde Gang pamoja na Harmonize ilikuwa ni mikubwa mno, ambayo baadhi ya lebo zilikuwa haziwezi kuhimili, baadhi ya lebo ambazo zilikuwa haziko tayari kwenye kufanya competition na wao, wakaona njia pekee ni wao kumdestroy psychologically. Lakini baada ya kutumia ujanja wao, walikuwa kutumia hofu ya kumrudisha nyuma ili waweze kufanikiwa, wakaona wakaangukia pua. Kwa nini waliangukia pua? Baada ya kumuaffect Harmonize na Konde Gang kwa ujumla psychological, wakajikuta hawamuaffect yeye, bali wanazidi kumuumiza mama na mtoto badala ya kumuumiza Harmonize. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kinachoendelea ni wivu. Binadamu ukiwa na wivu, ukiwa una hofu ya Mungu, lazima utafanya vitu vya kipumbavu, kwa sababu hii ni kundi tu, ni genge na lebo ya watu wamekaa wamekusanyana, bwana wewe tunakutumia, hebu push hichi, tumdestroy, tumtoe kwenye line, tumtoe kwenye njia, tubaki sisi. Lakini njia ulizozitumia wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Tukubali tukatae, kwa sasa hivi ni wakati wa Konde Gang, sasa hivi ni wakati wa Harmonize. Hili liko wazi. Kuna vitu tusitumie nguvu. Kila kitu kina, wanasema mzungu anasema everything start and have a limit. Kila kitu kinaanza lakini kina mwisho wake. Kwa hiyo wakubali kuwa sasa hivi ukisema lebo utazizungumza lebo mbili kubwa, Kings Music na Konde Gang, ambayo Kings Music inabeba hadhi ya Tanzania, uzalendo wa Tanzania. Konde Gang endorsement, mziki wenye kuelimisha. Nani alikuwa anamtazama? Nani ambaye kati yenu alikuwa anamtazama Angela kama mtu ambaye alikuwa amekata tamaa? Wote tulikuwa tunamtazama hivyo. Nauliza nani hapa mwezi kusema, lakini wote tulikuwa tunamtazama Angela ni mtu ambaye amekata tamaa, hahitajiki kwenye jamii. Ndio maana halisi ya lebo inamchukua mtu ambaye mwenye uhitaji. Huwezi kumchukua mtu ambaye anaweza kula, anaweza kulala, anaweza kuingia studio akasema mimi namsaidia huyu. Lakini angalia Konde Gang kwa ujumla wake walimfuata mtu ambaye mwenye uhitaji. Kwanza alikuwa hawana muonekano, lakini alikuwa na matatizo ya kiafya. Wakasema tunakuchukua wewe na tunafanya endorsement kwako. Hakuna lebo ambayo ingeweza kufurahia iko kitu. Hakuna lebo hata moja ingeweza kufurahia hicho kitu. Wametoa album hazifiki hata mburahati. Njia pekee ya kufanya ni kubadilisha upepo, kumpoteza kwenye reli Harmonize. Lakini niwaambie, katika wasanii ambao nikitaja watatu wenye hofu ya Mungu, Harmonize yupo. Alimtanguliza Mungu, na ndio maana umeona hili limepita na bado yuko strong. Na wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, yajayo yanafurahisha. Na nisiwafiche, kupitia mwezi huu wa Ramadhani ambao sisi nilikuwa naongea na Harmonize wakati nakuja huku, kupitia huu mwezi wa Ramadhani nilimwambia jikite kwenye ibada, acha ushirikina, acha nini, acha wacha wafanye wao, wewe jikite kwenye ibada, mpigie goti Mungu, wataadhirika hapa hapa duniani. Na Mwenyezi Mungu alisema mwenye kunililia mimi, mwenye kunipigia goti mimi, lazima majibu yake yawe hapa hapa duniani. Kwa Mungu mahesabu tu.
Okay, mimi nataka nijue kitu kimoja kwenye ngoma yako ile. Unasema kwamba umefahamu kwa nini 10,000 imewekwa tembo alafu buku mbili imewekwa simba. Nataka nielewe ulikuwa unamaanisha nini hasa?
Thamani ya hela tu. Thamani ya hela, mimi nimefurahi kuona thamani ya hela. Kwa hiyo 10,000 na thamani kuliko 2,000, ni hilo tu. Na ndio maana ninaposema thamani ya hela namaanisha kuwa pesa yako unaitumia ipi kwa wakati husika. Mfano mzuri tumekuja na CRS. CRS kuna kampuni nyingi sana za usafi hapa. Lakini package wanasema rate card walizokuja nazo CRS tofauti na rate card ambazo mmezizoea kuzikuta. Watu wakisikia, mtu akisikia kampuni ya usafi, mimi mwenyewe mwanzo niliogopa, CRS, cleaning service, unaogopa, unajua watu wanataka madola. Lakini baada ya kuangalia rate card zenu, na wapo kwenye website unaweza ukaingia ukaangalia, nilivyoziona rate card, mimi nilimwambia mke wangu sasa hivi swala la usafi nasahau. Yaani nyumbani kwangu mimi swala la usafi kwa dada wa kazi sijui afagie, adeke afanye nini, shasahau. Kwa sababu gani? Nimeangalia rate card zao, pesa yao inakidhi kipato chetu mimi na wewe tunachokipata sasa hivi. Hata nyinyi hapo mna kamera zenu, mna majumba yenu, mna mataasisi yenu. Hauna haja sasa hivi ya kuhangaika kufanya usafi. Angalia thamani ya pesa yako unayotumia, unaingiza shilingi ngapi? Alafu ingia kwenye rate card za CRS Cleaning Service. Utaona iko haja ya kuwacheki hawa na kufanya usafi. Kuna la ziada? Mimi nashukuru, mimi naomba niwashukuru waandishi, nitoe nafasi hii kuzungumza na hii iwe tija kwa wasanii. Tumemsikia jana viongozi mbalimbali wa serikali wanaongea kuwa tukiweka focus zetu kwenye vitu vya maana, tukiweka focus zetu kwenye kazi ambazo zinaleta tija kwa taifa, lakini pia na kwa individual, yani mtu mmoja mmoja, kwa sababu kuja kwa hii kampuni maana yake serikali itapata kodi, lakini mbali ya serikali kupata kodi, sisi tutapata riziki, lakini Watanzania wenzetu wengine watapata ajira. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya connection, mimi nasema alhamdulillah. Kwa hiyo ombi langu kwa wasanii, yamekuwa yamepita mambo mengi, vitu vingi. Kwa hiyo inabidi lazima wajue wanaweza kusimama vipi na kuhakikisha kuwa wanafikia malengo kwa taasisi wanazozitumikia kazi. Hilo ndio kubwa kwangu.
Yeah, pia kuna kitu nataka niongeze tu hapo. Kuanzia Europe haimaanishi kwa hii kampuni huko Europe inamilikiwa na wazungu, hapana. Pia huko Europe ni Watanzania ambao ni sisi sisi. Kwa ile huduma ambayo na standard tunaitoa nje ya mipaka ya Afrika tunataka tuilete nyumbani. Tunajua tuna kampuni nyingi sana za usafi hapa Tanzania, lakini si kwa upande wetu tuko tofauti. Tunajua nini tunachokifanya na tunatumia vifaa vya kisasa. Kwa hiyo tu imefikia hatua kwa mtu hawezi kujivunia kwa kazi ya usafi anayoifanya, lakini sisi tunajivunia kwa kazi ya usafi tunayoifanya na tutakayoifanya. Tumebase zaidi kufanya na kila mtu, kwa sababu swala zima la usafi si swala la kampuni tu, bali hata kwa watu binafsi, mwenye makazi yake, mwenye ofisi yake, na mahali popote. Na vile vile tu si katika issue ya usafi, bali tunagusa hadi kwenye nyanja za gardening. Najua wenzetu tumeanzia huko Ulaya kwa wenzetu walipotangulia, nadhani kwa sisi huku tunapofuatia tuweze kufanya. Especially tu hatukuangalia tu pia kufanya sisi kujiingizia kipato, pia tunaamini kwa Tanzania tunakuja kuzalisha employment, tunakuja kufungua milango ya ajira kwa Watanzania, na pia tuna wafanyakazi ambao wana ubobezi wa kutosha, wana taaluma za kutosha za mazingira pamoja na usalama wao mazingira yao ya kazi. Naona unaweza kaendelea Mwijaku.
Nashukuru, ni bora umeleka wazi. Kwa hiyo mimi naombe waandishi wa habari, hapa ndio sehemu pekee ya kufikisha ujumbe hasa kwa wasanii wenzetu au watu maarufu. Mtu maarufu lazima ujue unautumia vipi umaarufu wako. Unapotumia umaarufu wako kwa ajili ya tija ya taifa lako, na wewe mwenyewe na familia yako, inaleta raha. Tumeona wasanii sasa hivi wanahangaika, wanakuwa busy na vitu ambavyo nonsense, naweza nikasema, na wanisamee kutumia neno la nonsense, ambao wako busy kwa kitu ambavyo havileti tija kwa jamii. Msanii unakaa unatumiwa. Tumeona wasanii wengi ambao mtu msanii yuko radhi kusimama kumwambia mtu fulani, mimi namtegemea Mungu na uwezo wangu Mungu ananipa, lakini naweza msanii akasimama akamwambia mtu fulani naomba hela ya 40 ya mtoto, au mtu fulani naomba kitu fulani. Na wapo baadhi ya watu wanajiweka umungu mtu, yani wewe fanya hiki mimi niombe mbele public nikupe. Kwa hiyo tukumbushane kuwa unatakiwa usimame katika misingi yako, muamini Mungu.